Binafsi napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha katika tukio ambalo litafanyika kesho katika maeneo haya haya ambayo tupo kwenye ukumbi huu wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tukio hili ni tukio la uzinduzi wa kitabu ambacho kimepewa jina la Falsafa ya Sheria ya Mama Samia. Kwa nini kitabu hiko kimepewa jina hili au nini kinakwenda kuangaliwa ndani ya kitabu hiko? Mara nyingi tumezoea kuona kutumia sheria kama nyenzo ya kuadhibu badala ya kutumika sheria kama nyenzo ya kuweza kufacilitate maendeleo. Sasa katika uongozi huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan kuna mabadiliko mengi sana yamefanyika ya kisheria, mabadiliko ambayo yamewezesha kurahisisha upatikanaji wa maendeleo katika taifa letu. Yaani tumehama kabisa kuiona sheria kama nyenzo ya kudhibiti, bali mwelekeo sasa umekuwa sheria kama nyenzo ya kusaidia kufanikisha malengo na mafanikio ya kiuchumi, malengo na mafanikio ya kielimu, malengo na mafanikio ya kijamii. Haya yote hayawezi kufanyika bila kutumia sheria. Lakini wakati sheria isipotumika vyema, inaweza sheria hiyo badala ya kuwa chanzo cha kukwamua mikwamo ya kuelekea kwenye maendeleo, zinaweza zikatumika ikawa kila jambo napewa, sheria inazuia, sheria haitaki, sheria. Lakini sasa tumeona katika kipindi hiki kifupi sheria imetumika kama nyenzo ya kufanikisha mambo mengi ambayo leo hii yanatuletea matokeo chanya. Kuna mifano mingi ya kimaendeleo, miradi mingi mikubwa imefanyika hivi sasa. Hayo yote yamekuja kufafanuliwa ndani ya hiko kitabu na kueleza kwa nini tumeweza kufikia mafanikio, labda mradi wa umeme unaofanyika kwenye kile kituo cha Rufiji, bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa nini tumefikia pale? Kuna sheria zimetumika kutufikisha pale. Mradi huu mkubwa wa SGR, pamoja na kwamba kuna wataalamu wa fani nyingine watafanya kazi zao, lakini mikataba inayoingiwa ufanisi wake wote unalindwa na sheria. Sasa kwa nini sasa tukaitumia hiyo sheria tukaona sasa kwa nini katika kipindi hiki sisi kama mawakili wa serikali tusitumie nafasi yetu kueleza mafanikio haya tuliyoyapata kutokana na hii sheria?
Majukumu makubwa ya wanasheria mawakili wa serikali ni kwanza, awali ya yote ni kuweza kuishauri serikali pamoja na taasisi zake kupitia ambapo tunafanya kazi chini ya mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ndiye mlezi mkuu wa chama hiki. Kwa mujibu wa ibara ya 59 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanasheria mkuu wa serikali ndiyo anayo jukumu la kuweza kuishauri serikali katika mambo yote yanayohusiana na sheria, na hivyo sisi mawakili wa serikali ndio jukumu letu kuweza kumsaidia kutekeleza majukumu hayo. Jukumu la pili ni kuweza kuiwakilisha serikali yetu katika mashauri yote ya madai ambapo serikali au taasisi zake itashtakiwa katika mashauri mbalimbali ya madai katika mahakama za ndani pamoja na mabaraza ya ndani na nje ya nchi, au pale serikali inapomshtaki taasisi yoyote au mtu yoyote, sisi mawakili wa serikali ni jukumu letu kuenda kuisimamia mashauri hayo mahakamani. Sambamba na hilo, pia kuna jukumu la kuweza kuiwakilisha mahakama katika mashauri yote ya jinai, ya kuwakilisha serikali katika mashauri ya jinai. Na mwisho tuna jukumu la kuweza kuandaa miswada ya sheria na sheria ndogo ndogo, lakini pia kuweza kuandaa mikataba pamoja na kufanya upekuzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.